Now, Deputy President Kithure Kindiki has criticized the opposition coalition over what he termed as the spread of insults and propaganda. Speaking earlier today in Eldama Ravine constituency, Baringo County, Kindiki criticized DCP leader and former Deputy President Rigathi Gachagua as having failed in his duties.
Campaign.
The political standoff between the deputy president and the opposition continues. Today, Kindiki took aim at the opposition coalition, saying they have no record to show Kenyans of what they have achieved while in office.
Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa vice president miaka 5, tuonyeshe project moja ambayo ulitetea ukiwa naibu wa rais wa Kibaki hapa Esageri. Kuna project walileta hapa? Waliwahi kufika hapa wakiwa kwa mamlaka? Waliwahi kufika hapa? Ule mwingine Rigathi ameshaifika hapa? Kuna kitu ametetea hapa Baringo? Kuna barabara ameleta? Kuna soko kama hii amekuja kusindikisha? Kwa hivyo sisi kesi yetu itaamuliwa next year na wananchi kwa debe. Hii kiburi yote tunamalizia naye hapa.
Kindiki also criticized DCP party leader and former deputy president Rigathi Gachagua, describing him as someone who failed to carry out his responsibilities as the president's assistant and instead chose to compete with the president in delivering development promises to Kenyans.
Iko watu wengine washenzi walipewa kazi ya kusaidia rais, badala ya kufanya kazi kulingana na katiba, wanaenda kushindana na rais, wanajifanya hata hao ni marais, wakafukuzwa. Saa hii wanatuongelesha na kutupigishia kelele wakiwa huko nje. Sisi hatutachukua muda wetu kujibizana na watu ambao wanakaa kama wamechanganyikiwa.
He further emphasized that the government will not waste time engaging in political exchanges with the opposition, but will instead continue implementing projects that directly benefit the citizens.
Mimi unataka nijibizane na mtu mwenda wazimu? Nijibizane na watu wamechanganyikiwa? Nijibizane na kila mtu ambaye anatusi sisi? Waendelee na mambo yao, tutawanyorosha. Dawa ya siasa sio kelele. Dawa na kiboko ya siasa sio kuongea sana, ni kura inapigwa, mmoja anashinda, mwingine anashindwa.
Kindiki added that President William Ruto's administration is focused on strengthening the economy and infrastructure, citing the construction of modern markets and roads as evidence of the government's commitment to improving the lives of Kenyans.
Mimi kama fireman nikifika hapa, mimi nitajitetea na hii soko, mimi nitajitetea na barabara, mimi nitajitetea na stima. Watawezana na sisi? Watawezana na sisi? Kwa hivyo sisi tunasema we remain focused.
At the same time, Kindiki stressed that the government will continue working with the citizens to ensure development projects are implemented efficiently without being derailed by political wrangles. Rajab Juma, KUTV.